Okay, wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu. Natumaini wazima wa afya. Hii ndio sketi ambayo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuikata na kuishona. Basi tuanze pamoja.
Hii ni pattern ambayo nimekata kwa mtindo wa tube. Unaweza kuona hapa ni kiuno, hips na kwa huku chini. Kwa hiyo tutakwenda kupima sehemu ya dati. Sijaongeza inchi za kushonea kwenye hii pattern yangu. Sehemu ya dati ni kwenye inchi 4 hapa, na huu upande wa pili sehemu ya dati ni kwenye inchi 4 hapa. Hichi ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukata hii sketi. Unaweza kuona ni cha mpira, ndio maana nimekata tube. Ni muhimu sana kuangalia sehemu inayovutika sana ndio iwe sehemu ya upana. Basi tutakata kwanza kipande cha nyuma kwa kutumia hii pattern. Tumekata kipande cha nyuma, tumeachia sehemu ya akiba kwa sababu ya kushonea haina haja, kwa sababu ni kitambaa kinachovutika. Kwa hiyo hichi kitakuwa ni kipande cha nyuma. Baada ya hapo, tutaendelea na pattern yetu ambapo tumeshaweka alama sehemu za dati namna hii. Hapa ni inchi 4 tumesema. Baada ya hapo, na huku chini tutaipima inchi 4 ya dati. Ngoja nipunguze, badala ya inchi 4 napunguza nusu inchi, naweka kwenye 3.5, na hapa pia naweka kwenye 3.5. Tutakwenda kukata hii sehemu. Hiki kitambaa ni cha mpira, kwa hiyo ndio maana hatujachonga sehemu za dati wala hatujaweka sehemu za dati. Baada ya hapa sasa tutapima kama inchi 8 ni sehemu, tutapima kama inchi moja moja hivi, inchi moja, inchi moja, inchi moja, inchi moja. Sio lazima iwe moja, inaweza ikawa 1.5 ama inchi 2, vyote sawa. Namna hiyo. Kwa hiyo tutachana namna hiyo. Tutachukua pattern mpya. Kwa hiyo hivi utaviachanisha kulingana na wewe unataka saizi ipi. Hapa tutapima kwanza, tutahakikisha hichi kitambaa kimetulia, kwa sababu kikicheza tutapata vipimo ambavyo si sahihi. Tukiweka hivi hapa kimetulia. Kwa hiyo baada ya kukazia hivi tutapima inchi 1.5, kwa tutakuwa tunatofautisha kwa inchi 1.5 hapo. Kutoka hiyo sehemu tutapima tena inchi 1.5 hapa. Tutakwenda kukata hii pattern. Yani, ngoja nichore kabisa ili muweze kuona atakapopita. Tutapita humu. Unaona palivyo sasa. Usitufate hutu tupembe, tutakuchanganya namna hii. Na huku juu tutapita hapa panaonekana, na kwingine tutapafata pattern inavyoonekana. Hii ndio pattern yetu ya pili. Ndio kitambaa chetu, tunakwenda kukata tena kipande cha pili cha mbele ambacho tumemaliza kukitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo huku ndo panakovutika sana. Kwa hiyo namna hii, naona Tutakwenda kukata na kipande cha pili. Hiki cha pili cha upande wa mbele. Kinachofuata sasa, tutapima hichi kipande cha mbele, tutakipima hapa katikati tukione kina ngapi. Unaweza kuona kina 27. Kwa hiyo 27 ukigawa kwa 6.28 ambayo ni formula ya sorotoboa tutapata 4.2, na urefu wa hichi kipande tunachokwenda kuikata kina urefu wa inchi 6, kwa hiyo itakuwa ni 10.2. Tunakadiria ni sawasawa na urefu wa 11 ambao uko hapa. Hapa tumekunya mara mbili, kwa hiyo na huku tutaangalia utakapoingia. Sasa tutapima palipo na 4.2. Usitumie peni kwenye kitambaa, mimi natumia kwa sababu huku ni ndani, haina shida. Na huku pembeni tutapima kwenye 11 ni hapa. Tutakata hapa. Kwa hiyo huku juu ili tufikishe 27 tunatakiwa tuwe tuna 6 na robo tatu ipo, na upande mmoja tutaukata namna hii. Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu, tutaanza kushona. Ambapo hichi tutakiweka kwa hapa, kwa hiyo tutakwenda kushona, lakini kumbuka kwa huku inategemea na mpasuo nataka uachie wangapi. Kwa mfano mimi hapa nataka niachie wa inchi 8, lakini pia tutaweka alama sehemu ya hips kwenye 8 ili wakati wa kushona tusipate shida. Kwa hiyo sasa hapa ndo kwenye hips tumeweka alama ili wakati wa kuunga kisitusumbue. Na cha mbele kingine ni hiki hapa, sehemu ya hips ni hapa tumeweka alama kwenye 8 kutoka hapa hadi hapa, na hapa ni sehemu ya mpasuo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa tunachokwenda kukifanya hapa ni kwenda kukiunga hichi kipande, ambapo tutakiweka kuanzia hapa juu, tutashona, tutashona, tutashona mpaka mwisho namna hii. Tumeunga hivi kama ambavyo mko mnaona. Kwa hiyo tutakayofuata tutakuja tutengeneze hapa huu mpasuo wetu. Kwa hiyo tumekata vipande viwili ambavyo vina upana wa inchi 3 na urefu wa inchi 8.5 ambavyo vitakaa hapa sehemu ya mpasuo. Kwa hiyo hichi tutakishona kwa hapa, tutashona mpaka hii sehemu. Na hichi kipande chetu hiki cha upande wa kulia na chenyewe tutakwenda kushona hii sehemu mpaka hapa. Okay wapendwa, tumeshona hivi kwa chini. Kwa hiyo tutakwenda kukazia sehemu ya geuzia, tutakazia kwa pande zote mbili. Huko nimepakazia kama ambavyo nimekwisha kuambia, hii sehemu nimeikazia namna hii, unaona. Kwa kifuatacho hichi kipande tutakiweka namna hii. Tutachukua na kile kipande cha upande wa pili hiki hapa, na chenyewe tumekazia hii sehemu ya mpasuo. Kwa hiyo tutakwenda kushona hivi. Tutakwenda kuanzia hapa kushona, tutashona mpaka hii sehemu. Tukifika hii sehemu tutapinda kuja huku. Tumeiunga namna hii kama ambavyo mko mnaona. Kwa hiyo hatua itakayofuata hapa, cha kwanza tutakwenda kupima hii sehemu. Naona tuna 15 na kipande chetu cha nyuma pia kina 15.
Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza belti. Hivi vipande viko viwili, tumepima vyenye upana wa 15. Kwa hiyo hiki cha kwanza, hiki cha pili, itakuwa namna hii, namna hii. Huku juu tutavishape kidogo kama nusu inchi, utaingia ndani namna hii. Kwa hiyo kitakuwa hivi, na cha pili nacho tutafanya hivyo. Kitakuwa hivi. Kwa hiyo tutakwenda kushona belti, ambayo belti yetu tunakwenda kuishona namna hii. Utakwenda kuiweka hapa juu, kisha utashona mpaka mwisho, na kipande cha nyuma tutashona hivyo belti. Basi kwa nyuma tumeweka namna hii belti, kwa mbele pia tumeweka namna hii belti yetu. Ukumbuke hichi kipande cha nyuma kipo kawaida, lakini hiki cha mbele kinavutika upande mmoja. Kwa hiyo kwenye huu upande ambao kinavutika, ngoja nionyeshe ambacho tutakwenda kukifanya. Tutakwenda kushona namna hii, tutatoka huku juu mpaka hii sehemu, halafu hii sehemu tutakuwa tunaivuta, tunashona ili haya malinda yaje kuishia kwenye hii sehemu ya hips, yani kutoka juu kuja kwenye hips yaje kuishia hapo. Unaweza ukayapanga ama ukavuta hichi cha mbele, kwa sababu ni kitambaa kinachovutika, ukawa unakivuta halafu unashona. Upande wa pili huku tutashona kawaida. Kwa hiyo wapendwa, mnaweza kuona upande kwa kuvutika nimevuta hizi linda kama hivi mnavyoona ambavyo nimezipanga hapa. Naona. Kwa hiyo nikifungua itakuwa namna hii. Itakuwa hivi. Kifuatacho sasa hapa tutakwenda kupinda huku chini. Kwa hiyo utaanzia hii sehemu ya mpasuo, utaingiza hivi, utapinda mpaka mwisho, na huu upande wa pili hichi kinachoning'inia utakikata kidogo, halafu baada ya hapo utaingiza kwa ndani, utapinda, utazunguka kote na sketi yetu itakuwa imekamilika.